Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amelazwa hospitalini ya kijeshi siku chache tu kabla ya nchi hiyo kupiga kura muhimu ya maoni kuhusu katiba ya nchi. Mwishoni mwa wiki, Tebboune alianza siku 5 za karantini baada ya wengi wa wasaidizi wake kupatikana na virusi vya korona. Afisi ya rais huyo ilisema kwamba yuko katika hali nzuri na yuko kwenye kitengo maalum na kwamba anaendelea kufanya kazi kutoka hospitalini. Jumatatu wiki ijayo, wa Algeria watapiga kura ya maoni ambayo itabaini iwapo katiba itabadilishwa kuongeza muhula wa rais na kuzipatia nguvu zaidi bunge na mahakama. Maafisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wamewasili mjini Bangui leo katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa ziara ya siku 4. Naibu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia operesheni za kudumisha amani, Jean Pierre Lacroix, Kamishina wa Amani na Usalama wa Umoja wa Afrika Balozi Snell Churgei na mwenyekiti wa Tume ya Uchumi wa Nchi za Ukanda wa Afrika ya Kati Gilberto Piedade Verissimo wanafanya ziara nchini humo miezi 8 baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani na maridhiano na miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini humo. Wakati wa ziara hiyo, maafisa hao watakutana na makundi mbalimbali yakiwemo ya kina mama. Hali kadhalika watakutana na viongozi wa upinzani, viongozi wa serikali, asasi za kiraia na mabalozi wanaowakilisha nchi zao mjini Bangui. Jamhuri ya Afrika ya Kati imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa kisiasa kwa muda mrefu. Kimbunga kikubwa kilichopewa jina la Molave kimetua nchini Vietnam leo Jumatano na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo kadhaa ambako kumeripotiwa vifo vya angalau watu wawili na kuzama kwa boti mbili za wavuvi katika kile kilichoogopewa kuwa kimbunga kibaya zaidi kugonga eneo hilo ndani ya kipindi cha miaka 20. Upepo wa kasi ya hadi kilomita 150 kwa saa ulisababisha kifo cha mtu mmoja aliyekuwa akijaribu kukarabati paa lake la nyumba kwenye jimbo la Quang Ngai. Mwanamume mwingine aliangukiwa na mti na akafa katika jimbo hilo la pwani, kwa mujibu wa shirika la habari la Vietnam. Mamlaka zimewataka raia kuendelea kusalia nyumbani mwao huku shule, viwanda na afisi zikifungwa katika juhudi za kupunguza uwezekano wa hasara kubwa hata zaidi. Na mamilioni ya raia wa India wamejitokeza leo Jumatano kupiga kura katika uchaguzi wa majimbo ambalo ndilo zoezi kubwa zaidi la upigaji kura tangu kuzuka kwa janga la korona. Shirika la habari la AFP linaripoti kwamba wengi walionekana wakijazana kwenye vituo vya kupigia kura bila kufuata kanuni za serikali za kujikinga na kupunguza usambazaji wa virusi vya korona kwa kuvaa barakoa na kuweka umbali wa kutosha kati yao. Takriban watu milioni 70 wamejiandikisha kama wapiga kura katika jimbo lenye umaskini mkubwa la Bihar ambalo linaongozwa na muungano wa vyama vikiwa ni pamoja na kile cha Waziri Mkuu Narendra Modi cha Bharatiya Janata. Viongozi wa muungano huo wameahidi kuwapa chanjo ya bure ya kujikinga na ugonjwa wa korona wakazi wote iwapo wagombea wao watachaguliwa.